Huyu bwana mnamjua habari zake, lakini hakufanya lolote, ili mradi alihakikisha anayatapika yote. Kwa kuogopa nini? Kula nini? Haramu. Ndo pointi yangu. Hawa wameletewa maziwa ya sadaka, na yule mmoja akaletewa chakula cha mpiga ramli, tena malipo ya ramli. Kwa kuiona hii ni haramu, wameitoa. Mimi hapa na wewe tunazila ngapi? Hizi haramu tunazila ngapi? Hapa ndo nilipokuwa nataka. Mfano, sisi tunaofanya kazi tunasema tunatafuta riziki. Mmenielewa? Nikisema sisi tuliokuwa tunafanya kazi, kula yetu ilikuwa ndo hiyo. Nyama ngapi zimekuwa kwa kula haramu? Na mimi ndo nilikuwa mfalme wa mashetani kipindi kile, nimezila miaka mingapi? Alafu tuje huku tuondoke turudi, tunakula wengine vya siri huko. Vingapi tunakula vya haramu? Tunatengeneza nini huko? Malipo gani? Unajua kabisa harusi hii ya nani? Muuza unga maarufu. Sisi ndo tunakwenda na kanzu zetu pale safu ya mbele, nyama nyingi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Unanambia tunatokea wapi? Ndo ile hadithi hizi za kuchekesha, lakini zina mazingatio. Anasema wewe shekhe bwana, sadaka zangu mimi za haramu. Anasema basi tutajengea chooni, tutajengea maeneo ya chooni, manake chooni kule hakufai, kule haramu. Zile hela zinafaa, sio? Haramu ya kuila. Maswahaba hawa wametufundisha nini sisi? Kisa kilitoka cha kuchekesha, eh? Lakini sahaba kazi yake vipi? Ni ngumu. Tunaweza sisi tukauliza wake zetu wanaotuletea riziki, wale sie tunaoitwa Mario, tunapiga mpunga, ukamuuliza mke wangu umepata wapi hichi chakula? Nani anaweza? Mtu akaulizwa na mkewe, mkewe akuulize, mume wangu ushaleta riziki, umepata vipi? Nielezee. Siku hiyo sitakuwa talaka. Tujichunguzeni. Allah anasemaje? Balil insanu ala nafsihi basira. Hakuna haja lazima fulani, wewe ninakuona unauza nini. Tujichunguzeni, tunazila haramu ngapi na tutafanyaje ili tuondoke katika hizi haramu? Mi Allah kishanchomoa kwa kutaka yeye, kwa kauli yake, wama tashauna illa an yasha Allah rabbul alamin. Hakuna anaweza kujifanya yeye awe fulani, yupo anaweza. Liman shaa minkum an yastaqim. Halafu mbele wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin. Mi sikuwa na jeuri na wala siwezi, kwa kauli hii ya Allah subhanahu wa ta'ala kanichagua yeye. Sasa wengine tunafanya kinyemela, wengine tunajijua tunakulaje. Vimizani mizani tumeweka vijimisumari. Nimeona msumari kwenye mizani siku moja, tunaenda kusali na mtu yeye, mimi nimetangulia, no, mimi nimemaliza, yeye anawahi. Sasa alibeba chini ya nimeona kwa macho yangu kasa ndo hivyo anavyofanya. Sasa niambie, sijida zetu zilivyokuwa kubwa, tunafanya kazi za halali, halafu tunakula nini? Tubadilikeni, vinginevyo hutuba hii iliyozungumza hakuna atakayetoka, hakuna atakayetoka kwenye hili.
Tutasali, tutamaliza, alafu tutaenda kuchomwa, kwa sababu ukiwa na imani haya mambo mengine ndio yatapoondoka. Tuzidisheni imani katika nafsi zetu, tujazeni imani katika mioyo yetu, vinginevyo tunachokula kitatuumiza baadaye. Toshekeni na hayo, maana hata nikiongea vipi haibadilishi kauli. Subhanallah bihamdi, subhanakallahumma bihamdi, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.